Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu tena katika jina la Yesu. Kwa siku ya leo nataka niwaambie kuna vitu viwili binadamu wengi wanashindwa kuelewa. Mimi sijajiita, nimeitwa na Mungu. Mungu aliye hai. Jina lake aliniambia anaitwa El Elyon, God Most High. Sasa kuna watu wengi wanajiuliza, wanasema ya kwamba oh, kwa nini kama Mungu naye mwabudu ana nguvu nyingi, mbona hamuondoi shetani? Wakati ndani ya Biblia pamesema ya kwamba Mungu alimtengeneza, sijui alimuumba, sijui alimfanya shetani. Ndugu yangu, mimi Mungu aliye hai alivyoniambia, aliniambia ya kwamba Mungu alikuwepo na shetani alikuwepo, walikuwa wanafanya kazi kwa pamoja. Vita vimeanza kipindi wamemuumba Adamu. Kipindi wamemuumba Adamu. Ukisoma Mwanzo, Mungu alisema ya kwamba waumbe mtu anafanana nao. Unajifikiri alikuwa anamwambia nani na nani? Unaona? Sasa ugomvi kaanzia hapo, kwa sababu shetani ameona jinsi gani wameumba, kwa sababu walikuwa pamoja, wakamuumba Adamu. Walivyomuumba Adamu, sasa shetani akasema anataka kujifanya nini? Kujifanya na yeye Mungu anaweza kuumba watu. Sasa ugomvi kaanzia hapo, na kumshusha havikuwa rahisi. Walipigana hadi shetani akashindwa. Munisikize vizuri kwa makini. Unaona? Shetani akashushwa. Ndio maana shetani wivu alionayo, kwa sababu hawezi kurudi mbinguni. Ndio maana piga chini na juu kujificha kwenye vitu vizuri vizuri, ili watu watamanie vitu vizuri vizuri. Na jambo lingine tena Mungu aliyoniambia, hakuna mtu yoyote alibahatika kumuona na hakuna mtu yoyote anamuona shetani. Ndio pale wanasema nuru na giza havionani. Shetani mimi nilipigana naye, sijamuona, lakini nilipigana na shetani jinsi Mungu alivyoniongoza na jinsi Mungu alivyoniambia. Nilipigana naye usiku kwenye ndoto, sio real life, hapana, kwenye ndoto. Mungu alinipa funguo nyingi. Alivyonipa funguo nyingi, kuna funguo moja ilikuwa ni ndefu. Hapo sasa nilikuwa kwenye mlima fulani. Mnisikize vizuri. Sasa nilivyopigana naye, hiyo funguo ndefu shetani alikuwa nayo. Jinsi nimemuona, sijamuona usoni. Hapana. Nimeona tu nilikuwa napigana na shadow, mwanga mweusi, mwanga mweusi, shadow nyeusi. Shetani sijamuona uso kwa uso. Anakuja kwenye mfumo wa shadow nyeusi, kwenye mwanga mweusi. Ndio maana wanasema nguvu za shetani ni za giza. Hakuna mtu amemwona shetani. Shetani utasikia sauti yake, hata na Mungu utasikia sauti yake ya Mungu, huwezi kumuona. Wenyewe unaweza kuona ni wale watumwa wake. Watu wengi wanaona watumwa wa shetani, wanasema ni shetani kwa sababu ni watumwa wa shetani, wanakuwa ni mashetani. Mnisikilize vizuri. Mimi nimepigana hiyo shadow nyeusi, shetani, shetani, kwa sababu Mungu ameniambia ni shetani, na Mungu ameniambia nisiogope, kwa sababu hata nikivamia watu mabilioni ya watu nisiogope, kwa sababu wanapewa uwezo na shetani. Na shetani kutokana alishindwa. Kila kitu anachokifanya anaomba msamaha, anaomba nini? Ruhusa kwa Mungu. Anasema Mungu niruhusu nifanye hili, Mungu niruhusu nifanye hili, na yeye anamuogopa, anaogopa Mungu kwa sababu alishindwa. Sasa watu wanasema Mungu ndio amemtengeneza, amefanya nini? Hapana. Vitu vingi kwenye Biblia hawajaandika. Sasa Mungu akikuchagua anakuambia siri nyingi. Kwa watu watapinga au watabisha, nataka mnionyeshe andiko limeandika kwamba tarehe za Yesu amezaliwa ni tarehe gani, mwezi gani, mwaka gani. Huyo mtu akinionyesha maandiko nitasema sawa, kwa sababu mimi Biblia nimesoma sana. Na tujue ya kwamba tunayoyasoma yote ni watu walikuwa wanaongea na Mungu, waliandika kama hivi ninavyowaeleza na mimi. Asante sana wana wa Mungu aliye hai. Na kitu kingine naweza kuongezea, Mtu yoyote anataka kufanya kazi na mimi, awe ni mtu mwenye upendo, awe ni mtu anakemea dhambi, awe ni mtu anamkubali Mungu aliye hai, anamkubali Yesu Kristo mwana wa Mungu, mtu anajali watu wengine, mtu anakubali kubeba mizigo ya watu wengine, au ndio tunaweza kufanya kazi nao. Kama sio hivyo, siwezi kufanya na kazi na watu hawatetei ukweli, hawapiganie neno la Mungu. Mimi nahitaji wale wanaopigania neno la Mungu, wanayetetea ukweli, sio wale wanaotetea maovu. Mimi nakuja ndo Prophet James Ndayishimiye, na Mungu atubariki kwa pamoja.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.